Ninaye hapa alikuwa mbunge wa Bumbuli, January Makamba. Habari za leo Bwana Makamba?
Nzuri, nzuri, nzuri. Karibuni sana Dodoma.
Shukrani sana, tupo Dodoma na sisi katika makao makuu ya serikali. Hebu tuambie, tunakwenda katika mkutano mkuu baada ya kufanyika michakato hapa ya kupatikana rais wa Zanzibar jana, mchakato ambao ulikuwa wazi. Watu wengi wanasema kwamba historia imeandikwa. Kwako wewe, hii imetoa somo gani na hasa wanasiasa ambao wengine wanakuja?
Kwanza imetoa somo na imewakumbusha Watanzania kuhusu uimara wa Chama cha Mapinduzi, demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi na misingi iliyowekwa ya kupishana uongozi katika chama chetu. Imetoa somo kwamba chama chetu kina hazina kubwa sana ya viongozi katika nchi hii na kwamba demokrasia imeimarika na vile vile imetoa elimu kwamba katika nchi hii chama pekee ambacho kinasimamia misingi na taratibu zake na kumaliza mambo kwa uwazi kabisa, kama ulivyoona kikao cha jana cha Halmashauri Kuu ya Taifa kilikuwa wazi, na kuanzia waliochukua fomu, hatua zilizopita mpaka akapatikana mmoja, na wote wale ambao hawakufanikiwa bado wamebaki wana CCM, na wote tunamuunga mkono yule aliyefanikiwa.
Nini sasa unachotaraji baada ya mkutano mkuu hii leo na kesho, ambako kuna kazi kadhaa hapa itawasilishwa utekelezaji wa ilani ya chama kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa Zanzibar, yatapitishwa pa mabadiliko kwenye katiba ya CCM, lakini pia kupigiwa kura kwa jina la mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwanza kikubwa tunachotarajia ni kumpitisha Dr. Magufuli, Mheshimiwa Rais Magufuli kuwa mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi na kuwa tayari kwenda kumpigania na yeye kupeperusha bendera yetu ya Chama cha Mapinduzi kuelekea katika ushindi katika uchaguzi wa mwaka huu na kukamata dola na kuendelea na kazi nzuri ambayo ameianza katika miaka 5 iliyopita. Masuala mengine ni masuala ya taratibu na mabadiliko ya kanuni, katiba ili kuendelea kuimarisha chama chetu. Na hii inatoa funzo kubwa kwamba chama chetu wakati wote kimekuwa kinajiimarisha kwa kurekebisha, kubadilisha katiba, kanuni, miundo, mifumo ili tuendelee kuongoza nchi yetu vizuri, kwa sababu chama kikiwa imara na kikiwa kimejengeka vizuri katika misingi mizuri zaidi, ndivyo kinavyoweza kuongoza nchi vizuri. Sisi Chama cha Mapinduzi tumeaminiwa na Watanzania kwa sababu sisi wenyewe tayari ndani ya chama chetu tuna misingi mizuri ya uendeshaji wa chama chetu. Kwa hiyo huu ni mkutano muhimu sana, na kama unavyojua mikutano ya CCM ina uwakilishi mkubwa wa Watanzania karibu kila wilaya, Watanzania wa kila namna, wa kila jinsia, wa kila rika, wa kila rangi. Kwa hiyo katika mkutano huu Tanzania unaiona humu. Na kama unavyoona ni mkutano lakini pia ni sherehe. Ni sherehe ya kusherehekea mafanikio tuliyopata katika kipindi cha miaka 5 iliyopita chini ya rais wetu Magufuli, chini ya Rais Shein Zanzibar. Na tunaondoka humu leo, kesho baada ya mkutano huu tukiwa wamoja, tukiwa tumekubaliana namna ya kuenenda kwa wananchi, tukiwa tumekubaliana vitu vya msingi na mgombea tumempata, ilani tumeipitisha, tumepitisha mabadiliko ya katiba, kanuni na taratibu nyingine. Kwa hiyo tuna imani kubwa kabisa kwamba Watanzania wataendelea kutuamini na kutukabidhi dola ili tuendelee kuwatumikia.
Vipi, tutakuona tena Bumbuli?
Naam, naam. Mwenyezi Mungu akipenda, tuna itakapofika tarehe ya kuchukua fomu tutaenda kuchukua fomu. Na kazi kubwa imefanyika katika jimbo la Bumbuli kwa kupitia serikali yetu, lakini jitihada za mbunge na kushirikiana na wananchi, naamini kabisa bila shaka yoyote, Mungu akitujalia afya na uhai, basi tutarudi tena bungeni mwezi Novemba.
Kila la heri.
Asante sana.
Na.